Penye walipo wakiongozwa na chairman wetu Pastor Molan ambaye ataongoza hiyo kitengo. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu, karibu mahali hapa uweze kuongoza hiyo kitengo ya wachungaji kujitambulisha. Na hata kama wewe ni mchungaji mwingine ambao hauko katika ile group, wewe kuja tu mahali hapa kwa ajili ya kujitambulisha. Mungu aweze kuwabariki.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ambayo Bwana ametenda mahali hapa. Tunaamini ya kwamba makubwa yanatendeka katika anga hii. Hata wafanyabiashara wa mahali hapa, tarajieni neno la Mungu likaweze kubadilisha biashara na kuinua biashara hizi kwa jina la Yesu. Haleluya. Basi tuna wachungaji ambayo watumishi wa Mungu tumeshirikiana na wao katika nafasi hii. Karibuni sana watumishi wa Mungu. Bwana anawapenda kabisa. Haleluya. Karibuni sana tukaweze kupeana salamu zetu, ni vizuri sana. Wachungaji kujeni tu wote, hata kama kuna mchungaji yuko mahali pale, wachungaji wote ni baraka sana. Nataka tuwapigie makofi, alafu kisha baadaye wataanza kusafiri. Ngoja tutake tuwapigie makofi wafike wote. Karibu sana watumishi wa Mungu. Kuja, kuna kapicha, kuna mtu anapiga picha hapa. Shuka tu hivi chini. Haleluya. Pasa, karibu sana. Kuna picha mtu anapiga hapa. Ndio huyo. Asante. Bwana asifiwe sana. Basi andaa makofi yako tupigie wachungaji. Si rahisi. Sikiliza, kama mimi nimekuwa na mikutano 3 siku ya leo. Hii ni ya 4. Na ukiona kama hao wamefika mahali hapa ni neema tu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nataka tuwapigie makofi alafu atusalamie, itakuwa ni vizuri. Haya, andaa makofi. Andaa makofi, andaa makofi. Na neema waliyobeba wanawacha mahali hapa. Hii neema inashuka kwa jina la Yesu. Andaa makofi. Wale pale mko pale kando, nasema andaeni makofi. Haya, haya, haya. 1, 2, 3.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Haleluya! Kwa majina naitwa Reverend Celine kutoka Heavens Gate Kibra. Nimebarikiwa sana.
Bwana Yesu asifiwe. Wapi makofi ya Celine mahali hapa? Reverend Celine, hallelujah. Na huko Kibera tutaenda.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina ni Pastor Joshua, nimeokoka. Yesu Kristo ni mwokozi wangu. Ninahudumu na kanisa la Maranatha Faith Assembly, Karatina, Nyeri County. Mbarikiwe sana. Hawa ni marafiki zangu na walinialika na nikasema lazima nifike hapa. Barikiwa sana.
Uko Nyeri, injili iko hapa na imeshafika huko.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni mchungaji Dickson kutoka katika kanisa la Leopold Love Church Prophetic Ministry kule Matopeni. Mungu abariki sana.
Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Benson Mwandi. Nimetoka Machakos. Mimi nimeokoka nampenda Yesu. Nahudumu kanisa la Faith Heroes Church ambao tumefungua hapa Kayole kwa chini ya Bishop Mwanzia.
Hallelujah. Praise the name of the Lord. Naitwa Pastor Peter Mathio, Omega Pentecostal Church, True Christian Congregation, Soweto.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu na asifiwe. Haleluya. Kama unaniona nifanyie tu hivi. Haleluya. Nami naitwa Pastor Virginia Wanza, nimeokoka nampenda Yesu. Bwana Yesu na asifiwe. Nimetoka Matopeni, World Faith Christian Fellowship. Barikiwe sana.
Haleluya. Hapo tunakuja.
Bwana Yesu atukuzwe. Majina naitwa Pastor Silas Bahati, natoka pale The Kingdom Gospel Revival Center Church, Solis. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Dennis Mbithi, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Yahweh Worship Center pale Junction Slaughter.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa majina Evangelist Stephen Shine, Believe and Obey. Mungu awabariki.
Kwa majina mwinjilisti Pastor Caleb Restorer, Believe and Obey.
Basi tunataka tuseme hivi wote kwa pamoja namna hii, tumekubaliana jambo moja. Mnajua tumekubaliana nini? Watu wa mahali hapa tumekubaliana jambo moja. Hata wale mnacheza draft tumekubaliana jambo moja. Sisi hawa wako mahali hapa tumekubaliana tunaposema kwa pamoja ya kwamba na neno litaendelea.
Amen, amen, amen. Mbarikiwe. Kwa hivyo wale ambao wanahusika na vyombo, tuhakikisha kwamba tujitayarishe kwa ajili ya